Haya maarifa yatakusaidia kuwa wepesi, yatakusaidia kwa wepesi sana. Haleluya. Nitafundisha kwa ufupi sana, okay? Kwanza lazima ujue kitu kimoja, magonjwa ni mpango wa shetani na sio mpango wa Mungu. Mungu hakuwa na mpango wa kuleta magonjwa. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Shetani ndo muasisi wa magonjwa, okay? Na utagundua wapi hili? Utagundua baada ya anguko la Adamu, mauti ikaingia, na moja ya matokeo ya mauti ilikuwa pamoja na magonjwa. Mauti ilipoingia, maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake ni nini? Baada ya dhambi ile ya kwanza ya Adamu ikafungua mlango wa mauti. Sasa mauti ina njia nyingi. Amen.
Amen.
Ni neno pana, na mauti ni roho. Aha. Kama ambavyo shetani anatembea anaenda hapa, mauti na yenyewe inatembea namna hiyo. Amen. Sasa hii mauti ni roho. Maana yake hii mauti sio tu lazima ingie kwenye mwili wa mtu. Mauti inaweza ikaingia kwenye biashara, mauti ikaingia kwenye ndoa, mauti inaweza ikaingia shambani, mauti inaweza ikaingia kwenye chakula. Maana kuna maandiko kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili unaona wametenga chakula wanataka kula, alafu baadaye wanamwambia Nabii Elisha kwamba tunaona mauti chakulani. Amen.
Amen.
Maana yake mauti haipo tu kwenye watu wengi wakisikiaga roho ya mauti wanafikiri ipo tu kwa nani? Kwa watu. Amen.
Watu. Amen.
Mauti hii ingia duniani ndio ikasababisha matatizo yote ambayo unayaona leo. Mauti iliharibu hata mioyo ya watu. Amen.
Amen.
Kwa sababu iliwatenga wanadamu na Mungu. Mwanadamu akishakuwa mbali na Mungu hawezi akawa na tabia kama za Mungu, hawezi kuwa mtakatifu, hawezi kuwa na upendo, hawezi kuwa na huruma, hawezi kuwa mtii, hawezi kuwa mnyenyekevu. Hizo zote haziwezi zikawepo. Ndio maana maandiko yanakuja kusema kwenye Wagalatia 5, matunda ya Roho ni, naanza upendo. Maana yake bila Roho Mtakatifu, bila Mungu hatuwezi tukawa na upendo. Haleluya. Kwa mauti ilipoingia ilimtenga mwanadamu na Mungu. Maana yake ni nini? Hapa ndo zikaanza kuja mambo ya hasira, yakaanza kuja mambo ya magomvi, maana yake watu wakarudi mwilini. Moja ya matokeo ya dhambi ya anguko la Adam na Eva ni kwamba watu walirudishwa mwilini. Haleluya.
Amina.
Galatia 5:22 na kuja inaanza kusema matendo ya mwili ni, inaanza kuyataja husuda, fitina, hasira na vitu vingine, uasherati. Amen. Hiyo baya ni matokeo ya mtu kuenenda katika mwili.
Amen.
Manake hii yote ni matokeo ya mauti. Yoyote ambaye hayuko connected na Mungu ni mtu wa mwilini. Kitu pekee kitakufanya wewe usiwe mtu wa mwilini uwe wa rohoni ni kwa sababu umejiunganisha na baba yako ambaye ni wa rohoni. Kilichozaliwa na roho ni roho, si ndio? Eh? Kwa kuleta magonjwa kama mojawapo ya njia sasa ya kuua, na hii ni kuua mwili.
Amina.
Amen. Kumuua mtu. Amina. Kwa hiyo Mungu hakuwa amepanga magonjwa. Kwa ugonjwa wote ambao mtu anao, nataka nikwambie sio mpango wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Moja ya mafundisho ya uongo ni kwamba umeadhibiwa na Mungu. Sio Agano Jipya, sawa? Eh? Kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja kutufia msalabani, alikuja kuondoa dhambi, yani mauti maana yake isiwepo, maana mshahara wa dhambi si mauti. Alafu pia alikuja kutuponya. Huyo aliyekuponya hawezi akakupa tena ugonjwa leo, hawezi kubatilisha kazi yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuja kutoa magonjwa, lakini pia kitu kingine, magonjwa sio adhabu. Na wewe pengine sijui kuna mtu akiugua tu ugonjwa anaanza kuwaza sijui nimemkosea nini Mungu. Mungu hawezi kukuadhibu kwa ugonjwa. Haleluya.
Amen.
Aha. Kwa na madarasa yake, lakini sio kukupa ugonjwa. Haleluya.
Amina.
Magonjwa, kwa sababu yeye mwenyewe maandiko anasema kupigwa kwake sisi tulipona. Isaya 53:5, Petro wa kwanza 2:24 zinazungumzia hilo jambo. Sasa lazima ujue kitu kimoja pia kwamba na mahali maandiko yanazungumza anasema we are the new creation. Ya kale yamepita, si ndio eh? Sasa kwamba hayo mapya ndo wewe sasa. Haleluya.
Amen.
Msalaba ilifanya nini? Ilileta kitu kinaitwa uokovu. Uokovu imebase kwenye roho, sawa eh?
Amina.
Sio mwili. Tunaelewana? Lakini mwanadamu ni roho, sio mwili. Haleluya.
Amina.
Lazima kinachotokea mwilini sio akitokei kwako. Kwa mfano, mtu aliyeokoka hawezi kuwa mgonjwa kwa sababu roho yake haiwezi kuugua. Kwa hiyo pepo haliwezi likaingia kwa mtu, kwa sababu mtu hawezi kuingia ndani ya roho yake. Linaingia wapi? Linaingia kwenye mwili au linaifunga nafsi yako, lakini sio roho. Maana kuna mahali Biblia inasemaje? Msiogope wawezao kuua mwili, lakini wasiweze kuua roho. Maanake mauti ambayo nyuma yake kuna magonjwa haiwezi kugusa roho yako wewe uliyeokoka. Na mtu ananielewa?
Amina baba.
Amina.
Ikiwa wewe ni roho, maana yake utakili, huwezi kuwa mgonjwa kwa sababu uliponywa pale msalabani. Kilichoponywa pale tunaposema kupigwa kwake sisi tumepona ni roho. Na Mungu akikuangalia wewe anaona roho yako, sio mwili.
Mm.
Inawezekana kabisa ukawa na mapunye, lakini Mungu akikuangalia asiyaone mapunye, kwa sababu anaangalia roho yako. Na roho yako kama ni nzima, lazima mwili wako uwe mzima. Yote yanaanzia rohoni, alafu yanaonekana wapi? Nje. Hata kama utaona mwili wako una madonda, una nini, nataka nikwambie, ukiamini kwamba wewe sio mwili, ukaamini wewe ni roho, na ukasema mimi sio mgonjwa, that means huo ugonjwa umeushinda. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiamini kwamba ugonjwa mwili ni ugonjwa wako na sio ugonjwa wa mwili, na huo ugonjwa unakuwa wako. Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Kwa hiyo kuna mtu atakia maumivu, lakini utakataa, utasema "Ah, mimi sio mwili, kwa mimi siwezi kuwa mgonjwa, na Yesu aliniponya." Amina.
Amina.
Sema kilichozaliwa na roho ni roho, so wewe ni roho, lazima ujue hicho. Ukiwa na imani hiyo itakusaidia kukwepa vitu vingi sana. Kuna watu wanaishi maisha ya ajabu kwa sababu hawajui wao ni roho. Kwa sababu ni mfupi, akisemwa amekosa raha. Ameenda kuongeza urefu. Amina.
Amina.
Kidogo kashaenda operation, mara sijui nini tumbo, akaenda kukata mafuta, atumia hela vibaya, kwa sababu yuko mwilini. Kwa hiyo yuko ana base na mwili wake, anadili na mwili kuliko roho yake. Anakuwa mara tatu, lakini roho yake haili chochote, aombi, somi neno. Huyu ni mtu wa mwili. Huyu hata magonjwa yakija ataamini ni ya kwake, kwa sababu yeye ni mtu wa mwilini. Kwa mwili wake ukipata shida ndo yeye, yaani yeye anaamini yeye ni mwili. Lazima uhame hapo. Ukiendelea kuwa unajiona wewe ni mwili, matatizo shetani atakuchezea sana, atakuchezea sana. Sasa lazima ujue pia kwamba magonjwa yanaweza kutengenezwa. Aha, magonjwa yanaweza yakafanyeje? Yakatengenezwa, ukarushiwa pepo likaja likajifunua kama kiziwi. Amen. Ikapindisha mguu.
Amina.
Kama kusoma ile Mathayo 12:22, Mathayo 12:22 nasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Amina.
Amina.
Pepo bubu na pepo kiziwi, pepo nini? Kipofu. Aya, kazi yake ilikuwa ni nini? Kuhakikisha huyu mtu haongei wala haoni.
Umenielewa? Kwa hiyo ni ugonjwa wa kawaida, lakini nyuma yake kuna jini, kuna pepo. Kwa hiyo kuna mtu ana uvimbe, lakini ule uvimbe wala sio uvimbe, ni jini limejigeuza limekuwa uvimbe. Ndio maana kuna watu nadhani walikuwa wanashuhudia huko nyuma, wakati tunaomba karibu kila siku, kuna watu walikuwa wanashuhudia, wanasema walikuwa na upele sehemu fulani, kaamka haupo. Maana yake ile lilikuwa pepo limekaa pale, wala sio uvimbe. Amina.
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 Pepo linaweza likamuingia mtu ndani likawa uvimbe, linaweza likamuingia ndani likawa chochote. Sababu nikwambie, jini linaweza likageuka hata likawa kiatu. Amen. Linaweza likageuka hata likawa pete, ukavaa ndo umelivaa. Linaweza likageuka likawa hata mbuzi. Haleluya.
Amina.
Mm.
Kaenda kwenye umbo lolote. Kwa hiyo linaweza kaingia kwenye mwili wako likageuka likawa uvimbe, likageuka likawa maumivu, likageuka sometimes linaingia ndani afu inakuforce uwe na umbo kama jenyewe lilivyo.
Mm. Mm.
Unapinda mgongo na kuforce spinal cord inalegea, linakaa kwenye uti wa mgongo hapo, hapo linapinda namna hii, na wewe unapinda kweli. Kwa hiyo amenyooka.
Kwa jina la Yesu.
Umenielewa?
Amina.
Mm.
Kwa hiyo mapepo yanaweza kuvaa mwili, yanaweza yakavaa umbo fulani, yanaweza yakageuka kuja na muonekano. Haleluya! Ukijua hivyo utajua shetani.
Amina.
Ukijua, lakini kitu kingine lazima ujue Mungu anataka kuwaponya watu wote, kwa sababu wewe nikwambie, uponyaji na msamaha wa dhambi ni vitu vinavyoendana. Yaani kwa sababu tu ya imani za watu, mtu yeyote anayesamehewa dhambi automatic anapaswa pia kupona.
Mm.
Sawa eh? Yaani yoyote anayesamehewa dhambi anapaswa kupona, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, si ndio? Eh?
Amina. Amina.
Dhambi ikishaondoka, maana yake mauti imeondoka.
Ondoka.
Moja ya njia ambayo mauti inajifunua ni kupitia magonjwa. Maanake tunategemea ukishasamehewa dhambi ikaondoka na magonjwa yaondoke. Unanielewa eh? Kwa sababu magonjwa sio ya dhambi imeshasamehewa imeondoka, tunategemea pia na ugonjwa ufanyeje?
Ondoke.
Kwa nini sasa wengi haitokei hivi? Kwa sababu hawana hiyo imani, walishazoea kuwekewa mikono, wanaamini wanaweza kusamehewa na Mungu bila kuwekewa mikono na mtumishi, lakini hawaamini kama wanaweza wakapona bila kuwekewa mikono au kukemea. Yaani kuna mtu ukimwambia tu Bwana ananiambia umepona, hawezi kuamini mpaka umwekee mkono, kwa sababu na hiyo maana yake ni nini? Afufuliwe mpaka uwekewe mikono. Amina. Na mtu anaelewa
Amina.
kama amina.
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 Kwa hiyo na yoyote aliye mgonjwa ana uhakika wa 100% kupona. Kwa Mungu hataki uwe na magonjwa.
Amen.
Ana njia nyingine za kama anataka kukuadhibu, lakini sio magonjwa. Anaweza akaruhusu kwenye biashara ukapitia magumu, anaweza akaona piga, anaweza akaruhusu, lakini sio. Haleluya.
Amina.
Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana,
Ee Bwana Yesu,
kwa rehema zako.
katika rehema zako,
Asante kwa rehema zako
asante kwa rehema zako
asante,
wako
kwako,
asante
katika jina la Yesu.
katika.
katika jina la Yesu.
Sasa kwa sababu umejua, amen. Hii meetings mnaona inasikika vizuri,
Ndiyo Baba,
inasikika vizuri kuliko hata WhatsApp, si ndio?
ndiyo Baba.
Hii faida yake nyingine ni kwamba Sio watu 32 tu, ni zaidi ya watu 32. Alafu kitu kingine, hii nimelipia, hii ukilipia inaruhusu hadi kufanyaje, kurekodi, alafu kunakuwa hakuna limitation. Kwa hiyo hii hata mkitumia nyie Google Meet viongozi, japokuwa nyie kwa sababu mtakuwa mjalipia, naruhusu mrekodi, lakini inakuwa nzuri kwa sababu watu wengi wanajoin,
Amina.
lakini yenyewe inaruhusu hapa hapa tu mtu anaweza kuwasha video. Kama unamwombea mtu unamwambia washa video, unamuona unaomba. Ile ya WhatsApp kule huwezi ukawasha video wakati link ni ya audio, lazima uweke link ya video. Sasa hiyo inakuchelewesha. Haleluya.
Amina.
Okay, sasa cha kwanza lazima mjue Mungu anataka upone. So kama ni mgonjwa au una ndugu mgonjwa au unaombea mgonjwa, lazima ujue huyo mgonjwa, usianze kutafuta labda amekosana na Mungu, labda sio amefanya nini. Hayo maswali ndio yanashushaga imani, unanielewa?
Amina.
Ni mapenzi ya Mungu juu ya huyo mtu ni kupona, si ndio? Cha pili lazima ujue ni nini. Mungu hawezi kuweka magonjwa kwa watu, ni kazi ya shetani. Ehe. Kwa kama ni hivyo, unaenda kwenye Matendo 10:38. Yesu alikuja kuhakikisha anaharibu kazi zote za nini? Za Ibilisi. Yesu wote, hakuponya wachache, aliponya wote wenye nini? Wenye magonjwa, wote waliosumbuliwa na shetani. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 10:38 inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu yake na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote. Unaona eh? Akiponya nini?
Wote.
Wote.
Wote, wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye, na kuponya wote walioonewa na nani? Na Ibilisi. Kwa yake kuonea watu, na mtu ananielewa hapo,
Amina.
kwanza mshike hicho hiki kitawasaidia kupiga tu. Haleluya.
Amina.
Ombea ndugu yako unapojiombea wewe, ukiugua kataa tu, yaani process ni kukataa, kwa sababu roho yako haiwezi kuugua. Wewe ni roho, kama roho haiwezi, ni roho, so huwezi kuugua. Unakataa, unasema hiki ni kiini macho. Shetani ni mzee wa kiini macho. Amen. Na moja ya eneo anafanya kiini macho ni kwenye mwili. Ndio maana unaweza ukaombewa ukapona, alafu namaliza kuombewa tu pale unaanza kusikia unaumwa tena. Na mwili anaweza kuuchezea, ameruhusiwa kukujaribu. Kwa kama utaona unaumwa kwa sababu ya maumivu, maana yake ule ugonjwa unarudi. Kisha unatoa kumbe sikupona, na ule ugonjwa unarudi. Amen.
Amen.
Amina.
Mgonjwa nimuombee hapa sasa hivi, mgonjwa wa mwili, mgonjwa wa nafsi, hakuna hata mmoja. Okay, basi neno la Mungu hilo limewatosha.
Amen.
Elvia, Elvia, huyo Elvira ni nani? Upo kimya, hapa niombe sasa. Thank you, Jesus. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana
rehema zako
kwa rehema zako
na kwa upendo
na kwa upendo wako,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu
naomba toba na msamaha,
naomba toba na msamaha,
rehemu
Rehemu
Kabisa na unisamehe kabisa
na unisamehe kabisa
zote
zote
dhambi zangu zote,
dhambi zangu zote,
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu, ninaomba sana. Yoyote ambaye amezuiliwa kwa namna yoyote, yoyote ambaye ni mgonjwa kwa jina lako, yote yanawezekana. Liberan yo dada ambaye anasumbuliwa na eneo la mbavu kwa juu karibu na kwapa, I command that sickness to disappear from now. I command that this sickness to disappear. Naamuru hiyo kazi ya ibilisi iharibiwe sasa. Matendo ya Mitume 10:38. Kwa jina la Yesu Kristo naharibu kila aina ya ugonjwa, naamuru disappear, uvimbe, mapepo, majini yaliyokaa kwenye uso la uvimbe, majini yaliyopandwa kama majini yaliyopandwa kama presha, majini yaliyopandwa kama kisukari, majini yaliyopandwa kama balaa, majini yaliyopandwa kama kizuizi kwenye elimu, kwenye ndoa. Hilo jini lililokaa kuzuia ndoa yako, na amuru sasa, toka kwa jina la Yesu, la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia biashara, chochote kilichofichwa mtoni, kikafichwa baharini, kikafichwa makaburini, kikafichwa ndani, kikafichwa kwenye pete, kikafichwa kwenye vibuyu, kikafichwa kwenye mabangili ya chai, kwenye pete. Natuma moto, natuma
Amen.
kwako, natuma moto na chini, natuma moto, natuma moto, natuma moto jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila ndugu aliyeibwa pochi yake iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
No Jesus. Natuma moto wa Roho Mtakatifu,
Amen.
natamka uzima kwenye mgongo wa uzima, pepo aliyekaa, jini aliyekaa kwenye mgongo, teketea kuanzia sasa, teketea.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Pepo aliyekaa kwenye mgongo, pepo aliyekaa kwenye mgongo, kwenye utosi hiyo shatila boko mandere boko mashata tarabasekete reketeli amando kobeli kateli beragosi mashete keteli borogos keteli.
Mm.
Kwa jina la Yesu naharibu kazi zote za Ibilisi, naharibu kazi zote za shetani, naharibu nguvu zote za giza kuanzia sasa. Natuma moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Achia, achia huyo kwenye eneo lake, nyota, nyota iliyoibwa, nyota iliyoibwa kokote mlikoifungia, natuma moto hiyo nyota, nadai hiyo nyota. Wewe jini uliyekalia hiyo nyota, wewe jini uliyetumia hiyo nyota, wewe jini uliyeshika hiyo nyota, achia kuanzia sasa, achia, achia nyota, achia nyota. Wewe jini uliyeshika nyota yake, achia nyota, achia nyota, achia nyota dada, leta nyota, leta nyota iliyofichwa kwenye pete, iliyofichwa kwenye mabangili, iliyofichwa mahali, anayetumia kwenye ndoa, inayotumika kwenye biashara, natumia, achia na fedha hiyo nyota, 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 nyota ndoa, nyota, nyota, nyota ya huduma, ya uso wake, nadai uso wake, huyo aliyeibiwa mikono, aliyeibiwa miguu, na amuru miguu irejeshwe, na amuru miguu irejeshwe, rudisha miguu, rudisha miguu, rudisha miguu, rudisha miguu, rudisha miguu, achia miguu yake, achia mikono yake, achia nyota hiyo, nyota achie in the mighty name of Jesus. Moto, wewe jini uliyekalia nyota, wewe jini unatumia nyota, kila ulichomeza kupitia nyota yake, pika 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 vyote Vyote. Shelika para kwa jina la Yesu, kanyaga nge na nyoka, nge na nyoka, wewe jini uliye kwenye umbo lolote, umbo lolote, achia nyota yake, achia nyota hiyo, nyota hiyo, hiyo, achia nyota hiyo, jina la Yesu. Rebechete lebedia sekite ramende keteli bragoske belida shalagadia bragombelegedia mashata labadakaske eramoske belida baradia masekita rabora de balade beli gode belegedia karabashandelebe keske belida. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Rabashaba. Napitisha moto, napitisha kimbunga, roho yoyote inayokufuatilia kwa siri, huko kazini napitisha moto, huko kazini napitisha moto,
Amina. Amina. Amina.
huko kazini napitisha moto.
Amina.
Wacha walio chini
Roho yote inanifuatilia kwa siri, kwa wakati mwingi nipitisha moto, nipitisha moto Baba, nikuwe kukumbuka Yesu mwenyewe katika jina la Yesu.
yako na kuomba toka
Yesu.
rebosha lagadia paradise belida rabashata labadia sekiteli rabesha lida dragoske seketelia paragoske amefungwa. I command that leg, hiyo kamba aliyofungwa, hiyo kamba aliyofungwa huo mguu, kwenye mguu, kwenye eneo la goti, funga hatua zake in the mighty name of Jesus. Na kata hiyo kamba ya nyoka, kamba ya nyoka, kamba ya nyoka, kamba ya nyoka, katika kuanzia sasa. In Jesus name you are delivered. Imekatika kuanzia sasa. Rebo shatalaborogosika paladia, akafanikiwe, aende kwenye hatua zake kuanzia sasa.
Amina.
Rebeshetelebedekata rebeshetelebesikete. Ewe joka uli nyuma, goti kwa nyuma, ni goti kwa nyuma, wewe pepo, wewe jini, ninakuona umekaa nyuma ya huo kwenye hilo goti, nyuma yake. Ya Holy Ghost. Achia, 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 toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia, toka, achia. Hautajikaza, hautazuia jini, jini mateka, jina la Kristo, majina yote. Die in Jesus name. Die in Jesus. Die in Jesus name. Awe mzima kabisa. Kwenye kiuno anapitisha moto Roho Mtakatifu, no, tumbo lote natamka mzima kuanzia sasa,
Amina. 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 Amina.
mzima kuanzia sasa, natamka mzima kuanzia sasa. Roho za kichawi, roho za maagent na watetezi teketeza katika jina la Yesu. Achia anga la hii madhabahu, achia leaders wa hii madhabahu, achia ewe shetani, achia, achia, achia. Ninaamuru sasa ule moto wa madhabahu wake tena na tena na tena, uongezeke mara saba kwa jina la Yesu.
Mm.
Wakati magharibi kusini sheteribokoro wakapate uzima, wakaponywe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mm.
Kerebo sheterebokoro masha paradabete rantelekia moto mashatalabashetededede katika jina la Yesu. In Jesus name. Anderibosiata. Thank you, Jesus. Amen.
Amina.
Baba, asante kwa uponyaji huu, asante kwa deliverance na damu yako kwa watoto wako hapa sasa, watie nguvu tena na tena. Amen.
Amina.
Na ushuhuda unaweza wewe uliyeponywa, utakuwa umetubariki sana. Karibu.
Ukaandika Eledi Baragoske Belikate. Nani anasema amin. Okay. Thank you Jesus. Kwa basi naomba niombee. Baba, katika jina la Yesu, nataka baraka kwa watoto wako hawa, asiwepo wa kawaida. Kama unaandika endelea kuandika na itakuwa baraka. Arika zile beria ande siketeli shala da baradia. Natamka baraka juu ya mwanao huyu, natamka baraka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, asiwe wa kawaida, akavune palipo na ukame, akavune asiwe wa kawaida, kwa jina la umtawale wewe katika hatua zake, asitawale Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, ajazwe Roho Mtakatifu kila siku, azidi kukua imani, azidi kuongeza katika jina la askari kila monda kerebo seketeli amando shala da kila atakachogusa amefanikiwa kwa jina
Amina. Amina.
of Jesus. I declare and decree in the mighty name of Jesus. Karabasandereboko karabaradi
Amina.
ni wazima kabisa. Damu ya Yesu walinda kila mahali katika jina.
Amina. Amina.
Barikiwe, mbarikiwe na Mungu aende pamoja naye.
Amina. Na wewe pia.
Ana swali? Hmm? Kuna mtu ana swali? Okay, nisome hizi meseji. Shalom baba, muda unaombea miguu. Please, kuna vitu vinaachia pia, nimepiga miayo sana. Namshukuru Mungu kunifungua. Amen. Umefunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Aha. Hamna zingine. Barikiwa na Yesu, nitakie siku njema.
Amina.
Amina.